Comments nyingi sana kwenye mitandao, I'll just be open kwa sababu pia wewe mwenyewe umeziona. Wanasema kwamba hii tuzo ilibidi apewe Gara B kwa sababu wana watu, ama ilibidi apewe msanii mwingine kwa sababu ya numbers za watu kwenye mitandao and all that. Sasa mimi natamani nijue ulizipokeaje zile comments kuhusiana na ushindi wako wa hii tuzo kama best MC, na una kipi cha kuambia wale watu ambao wanazungumza zungumza kutokana na ushindi wako?
Naweza kuambia kwanza Watanzania wajifunze kuheshimu mamlaka.
Okay.
Sababu tuzo ya mamlaka iliyompa tuzo Gara B kwa MC bora wa 2021 2022 ndio mamlaka hiyo hiyo iliyonipa tuzo mimi MC Big Chris kwa MC bora mwaka 2022 2023. Kwa hiyo you have to respect them. Una maana wao wana vigezo vyao wanavyoangalia. Haiangalie tu kwamba mtu huyu ana namba kiasi gani, kwamba wingi wa followers. Kama angekuwa anaangalia wingi wa followers basi sisi wengine wote tungekuwa tufai. Ukiangalia hata mfano Gara B wanamsema Gara B ana followers 105,000. Mimi na followers 80,000, sio 80,000. Sasa hivi juzi ndio sasa hivi ameingia 90,000.
Tisini.
Tena baada ya kuwa nominated hapa ndio imeanza follow ameanza kuongeza kufika 90,000. Kwa lazima ujiulize kwamba management imeona nini. Timu ile ile iliyomchagua Gara B kuwa mshindi ndio timu hiyo imenichagua mimi kuwa mshindi. Kwa hiyo lazima tuangalie kama Gara B tulimpokea, why not me? Kama Gara B alipitishwa kashinda, why not me? Na timu ni hiyo hiyo. Kwa watu waache kukariri, mtu amekariri, mtu hakuna mtu mwingine. Hata Gara B hajaimuona maskini ya Mungu, hajaimuona sherehe zake.
Sijaona kabisa.
Anamuona labda kwenye movie, labda anamuona kwenye tamthilia, anamuona tu kwenye nani. Gara B hata ukimwambia kazi yake anafanya Gara B hujui. Umeshuhudia event yake hata moja Gara B ukumbini, hujui. Kwa hiyo kabla hujaongea kitu fanya research basi.
Hajui.